Na kuyumba, kwenda kuchimba dhahabu, kwenda kuchimba tanzanite, kuchonga vinyago, kutoroka kwenda nchi za watu bila pasipoti. Lakini ile mbegu aliyopanda ule mzee, ule mchungaji, mpaka leo ndio imeota kwangu, haikufa ile. Ilitembea na maisha yangu. Kwa hiyo taratibu nimeenda kwenye machimbo ya dhahabu, nimetoroka kwenda nchi za watu, nje ya nchi hii. Unaona ni heri kuwa nyau South Africa kuliko kuwa mtu miaka ile ya ujana.
Bwana, mambo vipi? Leo tumepata bahati ya kumtembelea nyumbani kwake Mchungaji Hananja. Mchungaji, tungeomba kwanza ujitambulishe kidogo mwenyewe.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja au wakati mwingine najiita Rich Billionaire. Kwa nini najiita billionaire? Lazima ujitabirie mema mwanadamu, usitabirie unyonge. Na hiyo Rich Billionaire naipata kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9. Yohana aliandikia kanisa la Efeso, anasema naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Ndivyo Mungu anavyotuangalia. Unapozaliwa anawekeza mambo manne. Kuwa maskini au kutokuwa maskini au kuwa tajiri ni sio mpango wa Mungu, ni mpango wako mwenyewe. Ukiutumia ule uwekezaji unafanikiwa. Kwa hiyo najiita Rich Billionaire na ni mchungaji mstaafu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, jimbo la Kaskazini hapa Dar es Salaam au Kinondoni kwa zamani. Usharika ambao nimestaafu nao Wazo Hill. Nilistaafu kabla ya muda. Nimestaafu kwa hiari, bado miaka 5 ya kufanya kazi. Nikaona kama sijashiba kwenye sahani siwezi kulamba vidole. Ngoja nistaafu niondoke. Mchungaji, vijana wanatakiwa saizi, vijana ndio wafanye kazi. Mzee ufanye, kuna muda wake. Nasinzia pale mbele kama kuku wa mazingaombwe kwa kisasa. Nasahau tumeanzia wapi. Nikaona ngoja nijiondokee mapema. Nilipokelewa kazini nikiwa na nguvu, naondoka kitu gani kinanipokea? Napanda minazi, mikorosho, inipokee mpaka mwisho wa safari ya maisha. Karibuni na mke na watoto na wana kadhaa. Iko tofauti ya watoto na wana. Wale ambao nawalea ni wana. Kwa hiyo wengine hao waliozaa watoto. Kwa hiyo nipo na watoto na wana na mke wangu Dr. Rose, ukimuita kama unaimba note Dr. Rose, tunamuita kwa mbwembwe, tuitane kwa mbwembwe. Mimi ananiita Rich na Rudi Handsome babu. Maisha yanaendelea. Wakati mwingine hata maneno yanatengeneza uzima, yanatengeneza afya, yanatengeneza kustawi. Karibuni nyumbani, karibuni vijana wangu.
Okay, wengi wanakuona kupitia mitandao ya kijamii sasa hivi umepata umaarufu mkubwa sana hasa kutokana na mahubiri yako na maombezi yako. Lakini wengi wangependa kufahamu, mchungaji, wewe umetokea wapi mpaka unakuja kufikia sasa hivi unapata umaarufu huu mkubwa, labda historia yako kidogo.
Maisha mpaka unaonekana na watu wanakufahamu ni safari ndefu. Usitaki kufahamika siku moja tu, hata Mungu hakuumba ulimwengu wa siku moja. Angeweza kutamka kila kitu kingetokea, lakini aliumba ulimwengu wa siku 6. Maana yake maisha ni hatua kwa hatua. Ukiona mtu amefanikiwa sio safari ya siku moja. Kwa hiyo kunahitaji uvumilivu, lakini pia kunahitaji kusubiri. Subira huvuta heri. Inaandika kwenye Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10, hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Watu wengi shida yao sio imani. Wanaozunguka kwenye makanisa kuombewa sio imani, kusubiri. Wanataka leo hii wakiombewa waokote gari. Hakuna kitu cha namna hiyo. Maisha ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo mimi safari yangu ni ndefu. Nimezaliwa na wazazi, wazazi wangu wakati mwingine changamoto ikawapata wakaachana. Baadaye nikalelewa na mchungaji mmoja. Mimi nimeishi nyumbani kwa mchungaji. Kile ambacho amepandikiza mchungaji ndio unakiona leo. Tangu 1974 mimi mtu mzima nimechukuliwa pale Puka Jiungeni Ilala. Yule mchungaji alinichukua anaitwa Philemon Delemo, amefariki saizi. Mke wake yuko hapo Vingunguti. Mjukuu wake mkuu wa jimbo la Zanzibar Shukuru Maroda. Yule mchungaji alikuwa mchungaji bora sana. Niliona ile picha ya kichungaji. Pamoja na utundu na ukorofi wote alinilea vizuri sana. Alinielekeza kila kitu. Kwa ile mbegu aliyoacha kwangu ndio inaonekana leo, pamoja na kuyumba, kwenda kuchimba dhahabu, kwenda kuchimba tanzanite, kuchonga vinyago, kutoroka kwenda nchi za watu bila pasipoti. Lakini ile mbegu aliyopanda ule mzee, ule mchungaji, mpaka leo ndio imeota kwangu, haikufa ile. Ilitembea na maisha yangu. Kwa hiyo taratibu nimeenda kwenye machimbo ya dhahabu, nimetoroka kwenda nchi za watu, nje ya nchi hii. Unaona ni heri kuwa nyau South Africa kuliko kuwa mtu miaka ile ya ujana. Ujana ni kama wazimu, ulimwengu wa maswali wa ujana. Kila kitu unaona unachelewa ujue. Unatamani uwe leo wewe bilionea leo. Unarusha ndege leo. Hii leo ukiamka asubuhi, ulimwengu wa ndoto. Kwa hiyo mimi nilipo baadaye nikatulia, nimerudi tena kanisani. Kanisani pale Puka Jiungeni, mwinjilisti Tiron Marema wa kule Chunya aliniacha kwenye machimbo ya dhahabu wakati fulani. Niliporudi ameona maisha yangu, akasema basi unafaa kuwa mtumishi. Akaniandikia barua kwenda kusoma Bible School Maneno Mangu. Mimi nikakataa. Nikaenda Arusha kuuza vinyago, nikawa naishi Kijenge, nikafilisika kule. Nimerudi nikaona labda ile ni laana, lakini nikasema hapana, nitaenda kuchimba dhahabu tena Chunya. Na safari nikaweka nadhiri, nitarudi maiti au tajiri kwa namna yote ile.
Na pale Pugu Kajiungeni tena palikuwa na mwinjilisti mmoja anaitwa Leonard Mwimbe. Leonard Mwimbe leo ni mchungaji kule Morogoro. Yeye naye akanihamasisha tena, aliona namna ambavyo nashiriki kanisani. Fanya kazi, siku moja utapata faida ya kazi kwenye maisha. Mahali popote pale ulipo Mungu atakutengeneza, ni kituo hicho. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 23. Katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Watu wengi hawafanyi kazi kwa juhudi na bidii. Mimi waliponiona bidii yangu pale wakanichagua. Uchaguliwi hivi hivi kwenye maisha. Huwezi kupewa kitu hivi hivi tu, lazima uonyeshe njia. Uwe na jambo. Huwezi kusema pokea tu gari, inatoka wapi? Watu wanakuombea gari upate, mbona hawakuombea kisima cha mafuta? Mafuta utapata wapi? Na hakuna anayeombewa apate ndege ujue. Watu wote wataguna ujue. Unaombewa upate gari bovu bovu likutia hasara tu. Mafuta uhangaike mwenyewe. Kwa hiyo fanya kazi. Mimi pale waliponiona Pugu, Leonard Mwimbe akaniandikia tena kwenda Bible School. Akaniomba bibi yake mchungaji Kisha ambaye yuko Ruguruni, binti Yechi marehemu, akina Priska wale wakaniomba, akina Patri nani Kimeme, nani Robin Kimeme wakaniomba kwenda kusoma Bible School, akanibembeleza huyo. Nikaenda kusoma Maromango Bible School. Sasa hivi imefungwa, hakuna sababu ya msingi. Maana kila diocese ina chuo chake, lakini Maromango imefungwa. Sisi tulisoma Maromango Bible School. Ndipo nilipomaliza nikapangwa Wazo Hill. Nilipohamia Msasani mwaka 2001, akina Bariagati, akina Alson Shuma marehemu wakaniona. Akina Frank Foy Mnazareti wakaniona pale nilivyohubiri. Wakaniambia tafuta chuo popote duniani tutakusomesha Hananja. Nikakataa. Miaka 4 baadaye ndio nikapata chuo, akanipeleka nikasoma. Niliporudi nikawa mchungaji, nikapangwa mazoezi Kunduchi na mchungaji Mastai, Wilbrod Mastai alikuwa ndio mchungaji wangu wa mazoezi. Nilipomaliza nafasi yangu ya kwanza na Kibango. Kwa hiyo nikaendelea na huduma ya uchungaji. Mimi nimeitwa kwa ajili ya watu wengine pia. Kwa hiyo ndio safari yangu ya utumishi. Sio kwamba nimeanza leo, miaka 28 ya uchungaji. Unaniona leo ni safari ya hatua ya milima na mabonde. Nikapita shule ya Mungu ya uzoefu. Uzoefu ni elimu. Usitaki kuwa na jambo tu ghafla hivi hivi, hapana. Hata ukiwaona kina Messi wameanza zamani. Usiwaone hivi hivi kina Ronaldo wameanza zamani. Wewe usitaki unakurupuka tu asubuhi, utakuwa kuku wa mazingaombwe. Sio kuku wa kienyeji tunapekua wenyewe. Babu alipekua, baba amepekua na mimi napekua. Kuku wa mazingaombwe ndio akiamka kuna chakula, wa kuku wa kisasa. Anakikuta tu hajafanyia kazi hata kupekua hawezi. Sisi kuku wa kienyeji tunaopekua, safari yetu ndefu, pekue mpaka uone chakula. Babu amepekua na wewe unarithi kupekua. Mama anapekua, bibi anapekua. Baba amepekua na mimi napekua mpaka tuone dhahabu, mpaka tuone chakula. Ni safari ndefu, milima na mabonde. Na hiyo inakupa uzoefu. Huzungumzi vitu story tu, unazungumza vitu uzoefu kwenye maisha.
Okay. Mtumishi, labda sasa hivi ndipo umepata umaarufu sana, miaka kama miwili mitatu hivi kuja huko mbele ndipo umepata sana umaarufu. Unafikiri tofauti yako wewe na watumishi wengine inakuwa ni nini mpaka unakuwa sasa hivi unapendwa sana na vijana?
Mimi umaarufu wangu sio na, wala sijui kama mimi maarufu. Mimi naona niko kawaida tu. Lakini vyombo vya habari kama hivi ninyi ndio mmetufanya tuinuliwe, tutoke kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Tuzungumze, maana madhabahu nilikuwa nahubiri kwenye madhabahu ya kanisani. Madhabahu ya kanisani ni kama mtu mfupi, huonekani na watu wote. Madhabahu ya vyombo vya habari giant. Mpaka Nigeria, mpaka Ethiopia, mpaka Marekani mnajulikana. Nimeitwa Minnesota, nimeitwa Texas, nimeitwa California na mahali ambako nilikuwa sijulikani na mtu yote. Nilikuwa nahubiri hapa miaka 28 niko hapa hapa. Vyombo vya habari ndio vimetuinua wakati mwingine. Hii ni madhabahu kubwa. Hili ni jukwaa kubwa. Ukitaka kujulikana kwa mema utajulikana, ukitaka kujichafua pia utajulikana, utajulikana kwa njia yote. Kwa hiyo waliotufanya tujulikane vyombo vya habari, na lazima tuvitumie katika dunia ya leo kufikisha ujumbe kwa watu wengi. Tukibaki kwenye madhabahu zile zile tu, ujumbe utafika kwa watu wachache wale wale. Watu wengi, madhabahu kubwa vyombo vya habari. Kwa hiyo kama ninyi hapa mmenifuata, hii ndiyo madhabahu inayonifanya nijulikane. Na kweli watu wananifahamu sana, sio kwa umaarufu tu, lakini pia mmenionyesha sura yangu inaonekana na maneno ninayosema yanaonekana, kile ambacho nasema. Wengine wanatukana umumu, wanakubeza, ndio dunia ilivyo. Ukiwa mrefu sana wengine wanasema unatembea mrefu sana, ukiwa mzee utatembea umepinda, ukiwa mfupi sana wanasema mfupi sana, kwa nini hujakuwa? Ukiwa mweupe wanasema mweupe sana, upendezi. Ukiwa mweusi sana wanasema ujichubue wewe mweupe. Kwa hiyo dunia wakati mwingine watu wanakukosoa hata ukifanya jambo la maana. Mimi vyombo vya habari na serikali hii iliyoruhusu vyombo vya habari ya Rais mama anayebembeleza Samia Suluhu Hassan ndio imeruhusu sisi tuonekane na kujulikana. Lakini kujulikana huku hakutokani na sisi wenyewe kwamba maarufu tuna ujuzi kuliko watu wengine, hapana. Watu wametuonyesha kwa watu na unajulikana. Ukitaka kusemwa sema, na kama hutaki kusemwa nyamaza. Tungenyamaza watu tusingejulikana hivi. Kwa hiyo tunasema na sisi mahubiri mahali popote pale.
Vyombo vya habari hivi ni mtu mrefu, tunahubiri watu wengi yanawafikia. Ninyi ndio mmefanya tujulikane. Serikali imeruhusu tuseme, imeruhusu uhuru wa vyombo vya habari, ndio maana tunajulikana. Na hii ni jambo la msingi na jambo la maana sana. Tujulikane kwa mema, kwa mambo mazuri ya kuhamasisha amani, kuhamasisha furaha, kuhamasisha watu wasonge mbele, hakuna kukata tamaa. Mapungufu yapo, changamoto zipo, lakini tumaini lipo.
Okay, mtumishi, kwa sababu umeshasema umri wako kidogo mkubwa, nini siri labda ya furaha kwa maisha saizi, hasa vijana? Kuna magumu mengi sana unapitia, wananchi kwa ujumla, vitu kupanda bei, lakini bado unakutana na mzee mtumishi kama wewe, bado una furaha. Nini inakuwa siri labda ya furaha? Mafanikio yako ni nini mpaka unakuwa na furaha?
Dunia hii sio paradiso hii. Hapa sio paradiso. Hapa hata ulipozaliwa, hata kama kisayansi unalia. Kwa nini ulie? Ujue umeingia kwenye dunia ya kupambana. Ukilia wewe wanaona kupokea, unapiga vigelegele ukizaliwa. Na ukigoma kulia maneso atakupiga mpaka ulie. Ukigoma kulia unakuwa zombi. Hii ndio dunia. Unapambana tangu utoto, tangu uko tumboni mwa mama unapambana, unaogelea, kuna swimming pool tumboni. Unapambana, ukitulia ukinyamaza kule tumboni na mimba imeharibika. Ukicheza cheza huko unapambana, unapiga ngumi tumbo, ndio uzima huo. Kwa hiyo maisha ya tangu uko tumboni ni mapambano, sio legelege. Hatuhitaji watu legelege wanaokata tamaa, wanaolia. Changamoto zinatufundisha, hali ngumu ya kiuchumi inatufundisha ujasiri, inatengeneza ufahamu wetu. Nchi zile za Ulaya za baridi wangelegea wangekufa. Wametengeneza vitu vya kuweka joto, mazingira na kutengeneza uwe na ubunifu. Ukikaa tu kila kitu embe unaokota tu, unakula chochote, hakuna changamoto, huwezi kuwa mbunifu duniani. Na sisi nchi zetu za Kiafrika tulibweteka, kila kitu kipo. Ubunifu umetushinda. Wenzetu bila kutengeneza joto, kipindi cha barafu, akili lazima ifanye kazi, wangekufa sana huyu. Kwa hiyo hata ilipokuja corona wenyewe tulibuni, majani yote tuliyatafuta. Tukavaa kofia za mdomo, zililiwa limao utafikiri mashindano huyu. Huo ndio ubunifu, changamoto inatengeneza ubunifu. Mazingira haya haya ambayo tunaishi tupambane nayo haya haya. Vitu havitarudi nyuma. Kama maendeleo ni gharama. Maendeleo ni maumivu. Tukitaka maendeleo lazima tuumie wakati mwingine. Tuumie sisi tutengeneze maisha bora kwa wengine wajao. Watakao kuja kizazi kingine. Hata wapigania uhuru walitamani, walikufa ili kwa ajili ya wengine. Wanaenda kule Dumila kule Dakawa, utakuta makaburi ya watu wa South Africa, wa Afrika Kusini wamekufa, wenzao ndio wamepata maisha mazuri. Lazima tujitoe sadaka kutengenezea watoto wetu nchi nzuri, nchi ya maziwa na asali. Hata kama sisi hatukufanikiwa leo, hatukupata hiyo furaha, tunatengeneza kwa ajili ya vizazi vijavyo. Usione huko Marekani wamefanikiwa, nchi nyingine ziko vizuri. Sio kwamba jambo lililoanza leo, usione vinaelea vimeundwa muda mrefu. Wengine lazima sisi tujitoe sadaka, tusihitaji starehe. Baba anahitaji starehe, atengenezee watoto wake mazingira mazuri ya urithi. Huyo sio baba mzuri. Anapiga tu starehe kwenye majumba ya starehe. No. Lazima yeye ajitoe sadaka. Kwa hiyo ni vizuri sisi tujitoe sadaka. Hata kama ukatwa kodi mishahara nusu yote ya mshahara, tujitoe sadaka kwa ajili ya vizazi vyetu. Hata fikiria saizi. Miaka ya nyuma kulikuwa hapa unatoka Tegeta kwenda Kariakoo hakuna rami. Mnapanda chai maharage. Mnaenda na nguo mbili. Nguo moja kama umetoka kwenye singeli vumbi. Sio mchezo. Watu wote wanajua katoka Tegeta huko. Lakini leo tunateleza na lami. Ni watu wamejitoa sadaka kwa kodi zao. Watu wamejitoa sadaka kwa kupambana. Mama huyu anazunguka kwenda nchi mbalimbali. Mzee yule mama rais kwenda kutafuta mikopo. Mikopo sio kitu kizuri sana, unadhalilika lakini kwa ajili ya nchi yake. Unaweza kusemwa, unawekewa masharti wakati mwingine kwa ajili ya nchi yake. Anajitoa, angelala nyumbani na familia yake, mzee yule rais ujue, mama mtu mzima. Kwa hiyo tujitoe sadaka, mazingira tuliyoyakuta tupambane. Vitu vipo, maisha yapo, ardhi ipo, vijana mkijitolea unaupanda ujana unaota uzee. Tunapambana. Mimi umri unapanda minazi kule Kibaha kwenye soba house yangu minazi 100 mpaka 200. Tena sio ile ya muda mfupi ya miaka 3, napanda miaka 10. Watu wanasema utaikuta lini? Hata kama mimi sijakutana naye nimekufa, wajukuu zangu na watoto wangu wataishi vizuri. Tusijitazame sisi, tuwatazame wengine. Tupambane, tuwawekee vijana watoto wenu nchi nzuri ambayo sisi tumejitoa sadaka, sisi tumejitoa muhanga, tumetoa maisha yetu, tumejikamua kwa ajili ya kizazi kijacho. Lazima tutengeneze. Na mambo sasa hivi mazuri, angalia barabara. Nimeenda Makete, huwezi kuamini. Makete zamani ukipanda basi mnajua tutafika au hatufiki. Wakati wote unaweza kuambiwa wimbo wote wa marehemu. Lakini leo mnateleza tu. Na sasa hivi wanatengeneza barabara kutoka Makete kwenda Mbeya. Yaani mambo mazuri yanaendelea. Akili yetu ione fursa, isione kushindwa. Tuishi kwenye ulimwengu tulioukuta. Kwamba huko nyuma watu kama wameishi vizuri hatukuwepo. Hapa hapa tulipokuta maisha haya ndio tunasonga mbele. Msione hivyo. Miaka 80 nilikuwepo. Nchi ilikuwa ngumu sana baada ya vita, sio mchezo. Hata nguo hakuna. Watu walivaa viroba. Vijana wengi waliacha shule wameenda kununua mashati ya ndege Burundi. Wengi, mimi mwenyewe nilitoka niacha shule. Nimeenda Tunduma kubadilisha kwacha kwa shilingi.
Hakuna hata sabuni ya kuogea. Unaogea sabuni ukitoka elfu 10 umepaka unga. Kwa mchezo maisha yamebadilika sana haya. Tumshukuru Mungu, tupambane. Tuombe Mungu vitu vipungue, lakini haviwezi kupungua bila kulipa kodi, haviwezi kupungua bila kufanya kazi. Tufanye kazi, inawezekana. Hata hii kazi unayofanya pambana. Mungu siku moja atakutoa. Ataangalia kazi yako, hawezi kukuacha. Kwa hiyo mazingira haya tuishi hayo hayo, tuishi kwa furaha. Maisha yenyewe duniani mafupi sana. Unamaliza chuo kikuu na miaka 30 pengine. Unaoa una miaka 60 umekufa. Miaka 30 ya kununa maana yake ni unafanya mashindano ya kununa, kunjua uso wako songa mbele. Hapa hapa ulipopakuta unjue. Hata kama umezaliwa na wazazi maskini huwezi kununa huyu. Sasa wazazi wangu maskini, unachangamka wewe utoke kwenye umaskini. Hata kama nchi maskini huwezi kununa, unatengeneza iwe bora. Ni hayo ndio maisha. Unapambana kwenye mazingira uliyoyakuta.
Okay. Asante mtumishi wangu. Kuna kitu kingine nataka nikuhusia hapa, labda unaweza kutushauri kidogo kwa upande wa sanaa labda za muziki, kuna burudani, michezo kama mpira. Kuna vitu vinatumika ambavyo watu wanaona ni alama labda ya makanisa ya Ukristo. Kwa mfano tumeona juzi